Viongozi wa muungano wa One Kenya Alliance sasa wanasema kwamba hawatashurutishwa na yeyote kumuunga mkono mtu fulani kwenye uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao Kalonzo Musyoka, Gideon Moi na Musalia Mudavadi wakizungumza hii leo wamedokeza kwamba bado wanajadiliana kuhusu mikakati zaidi na watakayemuunga kuwa rais kati yao kwenye uchaguzi wa mwaka ujao. Elphas Lagat anaarifu zaidi.
Muungano wa OKA sasa unasisitiza kuwa hautashurutishwa wala kulazimishwa kumuunga mkono yeyote yule kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022. Viongozi hao licha ya kuwa na kikao na Rais Uhuru Kenyatta Jumamosi, wanasema kuwa dhamira yao kama wanaoka ingali imara.
Yesu makofi mazuri zaidi.
Ripoti za kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametaka viongozi hao kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kuwa rais zimeibuka na kusambaa kwa kasi.
Tuachane na porojo ya watu kujaribu kutushurutisha na kusema ni lazima awe hule ama ule. Nilisema hayo nikiwa Kakamega na mimi narudia hapa na nitarudia kila pahali. The leadership comes from the people and the people must decide.
Viongozi hao walihimiza umati katika eneo la Githurai kuwa wao ndio wenye nafasi ya jukumu muhimu la kuamua yule atakayekuwa rais na kumrithi Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu mwakani.
Ama kukaa ati yeye ndio atakupatia rais. Wewe ndio utaamua ni nani atakuwa kiongozi wako. Na mimi nataka niambie watu wa Githurai, nyinyi ndio mnatetema, mnatetemesha Kenya hii. Hapa Githurai imekuwa hotbed ya siasa ya Kenya.
Mambo ya watu kukua projects, ati serikali inataka kutuchagulia kiongozi wetu, tumesema tumekataa. Tunataka mwananchi mwenyewe achague viongozi. Ukweli ama uongo?
Kwa upande wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, aliwataka wapiga kura kumakinika na kufahamu uwezo wao wa kuamua atakayekuwa rais pasi na kushawishiwa. Kalonzo aidha akidokeza kuwa OKA inapania kupunguza utozaji ushuru kwa asilimia 50.
Vile vijana hawana kazi, tutafanya kazi kwa 3 shifts kutoka saa 2 mpaka saa 10. Wengine watoka hapa mpaka midnight, wengine wafanye kutoka midnight mpaka asubuhi. Hivi tutabuni nafasi nyingi za kazi na tutahakikisha kwamba watoto wanapata kazi.
Mwenyekiti wa KANU Gideon Moi aidha akiongezea kuwa OKA ina dhamira ya kufanya uamuzi miongoni mwao watakayepeperusha bendera kwa niaba yao, akiwataka wapiga kura kupiga msasa viongozi wote kabla ya kuamua.
Kura ni silaha yako, unasikia? Ukiingia huko booth, hiyo ni siri yako ambayo unajua hii kura yangu itabadilisha maisha yangu.
Gideon Moi, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka awali walitangaza dhamira ya kuwania urais kibinafsi. Ni hivi majuzi tu kuanzia mkutano wa Kakamega walipotangaza tena nia yao ya kushirikiana katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Elphas Lagat, runinga ya Citizen.